Mungu wetu tunayemwabudu katika Kristo Yesu ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Roho ya Babeli inapambana na Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Mathayo 1:23 anasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Roho ya Babeli kazi yake ni kulifanya kanisa limheshimu Mungu aliye mbali, sio Mungu aliye karibu. Akiwa karibu, kwa Kiingereza tunasema atainterfere maisha yetu. Yaani anaona akiwa karibu atavuruga taratibu alizozoea. Kwa hiyo bora Mungu aliye mbali. Ukiingia kanisani hujui yupo au hayupo, amesikia au hajasikia, ila umefanya ulivyozoea. Shida ni kwamba akiwa na wewe, mambo uliozoea kufanya huwezi tena kufanya. Inabidi uulize, hivi sasa hivi tutoe sadaka au tuimbe kwanza au tu, yani unaanza kuchanganyikiwa, hujui cha kufanya. Ndivyo inavyotokea utukufu wa Mungu ukidhihirika. Yale ambayo umezoea kufanya huwezi tena kufanya unavyotaka. Lazima utakuwa na shida, utasumbuka moyoni, maana utaogopa kufanya kinyume na Mungu anavyotaka. Kwa hiyo ukiona mambo uliyoyazoea kuyafanya tu, yani unafanya tu, alafu ghafla ndani yako unaanza kutaabika kwamba hivi wewe kama ni mwalimu umezoea tu unafundisha tu, unafundisha, lakini ukifika mahali unaanza kupata shida, hivi hichi ninachofundishwa ndicho ambacho Roho wa Mungu anataka nifundishe sasa hivi au la? Hivi ujumbe ndio Mungu, yani huu wimbo ndio wimbo ambao Roho Mtakatifu anataka tuimbe au sio? Kwa hiyo hata kuchagua wimbo kama ni mwanakwaya unaanza kupata shida. Ukiona namna hiyo, mshukuru Mungu aliye hai kwamba unaenda vizuri. Lakini roho ya Babeli haitaki ikupe usumbufu. Uwe tayari unajua cha kufanya kwa akili yako mwenyewe, kwamba unaweza ukamfanyia mambo Mungu upendavyo, ukamtumikia upendavyo, sio atakavyo yeye. Bana ni Mungu aliye mbali, tuliye naye ni Mungu aliye karibu, sio Mungu aliye mbali. Emmanuel, Mungu pamoja nasi, ndilo jina lake. Kwa hiyo utaona madhara ya roho ya Babeli pale ambapo unakuta kanisa linamwabudu Mungu aliye mbali, halina Emmanuel, Mungu pamoja nao, haonekani akiponya, akiokoa, akijenga, akiimarisha, akiwasaidia. Na kwa sababu ni Mungu aliye mbali, basi mtu akitoka ibadani anaishi apendavyo, yaani yuko mbali kuona dhambi wanazofanya kwa siri. Lakini kama unaye Emmanuel, uwe gizani, uwe nuruni, uwe peke yako, uwe katikati ya watu, utaishi maisha ya aina moja, kwa sababu unajua Mungu yuko pamoja na wewe. Yesu yuko pamoja na wewe kila mahali, anakuona kila mahali. Lakini roho ya Babeli inakutengenezea fikra kwamba kuna wakati Mungu hayupo na wewe. Kwa hiyo unaweza ukafanya mambo upendavyo. Unaogopa tu ukikutana na mchungaji wa watumishi wa Mungu, sababu unajua hapo ndipo Mungu yupo. Lakini hauko kanisani, Mungu hayupo. Uko uliko, unaweza ukafanya lolote. Sasa ukiona hali ya namna hiyo, jua nyuma yake kuna roho ya Babeli. Sasa namna ya kuitambua roho ya Babeli katika maisha ya leo, nilikwambia hasa katika Agano la Kale, tunaposema Yezebeli, kulikuwa na malkia anaitwa Yezebeli, mke wa Ahabu, alikufa, lakini kuna roho iliyokuwa inaoperate ndani yake. Hiyo roho haijafa, inatenda kazi mpaka leo. Tukisema roho ya Eliya, kulikuwa na mwanadamu anaitwa Eliya ambaye alipaishwa mbinguni, ila roho ya Eliya sio ile roho ya mwanadamu Eliya, ni roho wa Mungu aliyekuwa anaoperate, anatenda kazi juu ya Eliya ambaye alikuja kwa Yohana Mbatizaji. Ndio maana anasema Yohana Mbatizaji alikuja kwa roho ya Eliya.
Eliya mwanadamu ni mmoja, lakini waliotembea na roho ya Eliya katika Biblia ni Eliya, Elisha na Yohana Mbatizaji walioandikwa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaposema roho ya Babeli, habari ya kujenga mnara ni habari ya miaka mingi sana, lakini ile roho inafanya kazi mpaka sasa duniani kote, ila inaitwa roho ya Babeli kwa ajili ya kuleta ufahamu wa aina ya roho tunayopambana nayo. Hata kuna vitu ambavyo vitakuonyesha udhihirisho wa roho ya Babeli katika kanisa na katika jamii. Ufunuo 17 mstari wa 3 na wa 5 inatupa picha. Ufunuo 17 mstari wa 3 na wa 5 inatupa picha. Anasema, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na vikito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Jina limeandikwa kwa siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Hata kuna vitu kadhaa katika mstari huu ambavyo vinatueleza namna hii roho ya Babeli inavyotenda kazi. Jambo la kwanza, kiburi cha kutaka jina. Anasema alikuwa na majina ya kufuru, lakini pia katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Fanye ratiba moja.
Kichwa chake kilikuwa kimeandikwa jina. Na katika kitabu cha Mwanzo tunaona roho ya Babeli iliwafanya watu waseme tujitengenezee jina. Hata hili ni jina la siri linalowapotosha watu kwa siri bila kujua. Mwanzo 11:4, wakasema haya, na tujijengee mji na mnara na kilele chake, tufike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Asa mtu anataka aende mbinguni ajifanyie jina, wakati tumepewa jina moja lipitalo majina yote ambalo ni jina la Yesu Kristo. Tumepewa tufanye nalo kazi hapa duniani, lakini hao wanataka wapande mbinguni watengeneze jina, wakati tumepewa jina twende duniani tukatangaze habari za ufalme wa Mungu. Kwa watu wanatengeneza majina yao badala ya jina la Yesu. Jambo la pili, katika mistari ya Ufunuo 17 tunaona habari ya kupenda mambo ya dunia hii, worldliness. Mstari wa 4 anasema, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Biblia inapozungumza habari ya uasherati, uasherati wa kwanza na uzinzi ni hali ya kuabudu miungu mingine.
Ndio uasherati. Anasema wakazini na miungu mingine. Alafu kuna uasherati wa kutokuwa mwaminifu, uzinzi wa kutokuwa mwaminifu katika ndoa. Lakini uzinzi wa kwanza ni wa kuabudu miungu mingine. Kwa hiyo roho ya Babeli inawatengeneza watu waabudu mali badala ya kumwabudu Mungu aliye hai. Wapendezwe na vitu vya dunia kwa nafasi ya kupendezwa na Mungu. Hasa kuwa na dhahabu, kuwa na vitu vizuri na mali sio tabu. Na ukisoma katika Biblia, walioandikwa kwenye Biblia watu wa Mungu, Ibrahimu, Isaka na Yakobo walikuwa matajiri. Na moja ya baraka zao ni kuwa tajiri. Kina Ayubu walikuwa matajiri. Wewe ukitaka baraka za Ibrahimu usigombane na utajiri. Maana alikuwa tajiri. Isaka mpaka wakamwonea wivu. Hata Yesu alikuwa maskini pale msalabani kwa ajili yetu, lakini hakuishi maisha ya kimaskini kama wengi wanavyofikiri. Kwa nini? Watu aliowaajiri kufanya nao kazi, aliwaajiri kina Yohana na Yakobo wana wa Zebedayo. Zebedayo alikuwa nani? Alikuwa mvuvi mkubwa anayetumia meli za wakati ule. Kwa hiyo hawakuwa maskini, walikuwa watu matajiri ambao wanavua kwa teknolojia kubwa ya wakati ule. Kina Petro hawakuwa wavuvi maskini, walikuwa wavuvi wenye meli zao. Akawaajiri mpaka watu wa TRA waliokuwa na hela nyingi, wakaacha kazi ya TRA wakamfuata Yesu. Sasa kama waliweza kumfuata miaka mitatu, mtu ameacha kazi ya TRA, ujue ile maisha yake Yesu alikuwa tofauti. Haleluya. Hata alivyokutana na tajiri kijana akamwambia kauze vyote unifuate, utapata hazina mbinguni. Anamwambia Petro, utavua tena samaki, utavua watu. Maana yake alikuwa tayari kubadilisha thamani ya biashara waliokuwa wanafanya. Badala ya kuvua samaki sasa anavua watu. Badala ya kuweka hazina duniani, yule kijana anamwambia utaweka hazina mbinguni. Maana yake standard ya biashara yake ilibadilika. Ingebadilika kama angekubali kumfuata Yesu. Angekuwa na utajiri wa kudumu, kwa sababu hazina yake, benki yake ni mbinguni. Maana yake alikuwa anamwambia ondoa pesa zako kwenye benki za dunia, weka kwenye benki ya mbinguni. Yule kijana akapata shida ya mbinguni, nafanyaje drawing huko, nawezaje kwenda? Nachotaka kusema, Mungu anataka ufanikiwe kimaisha. Anasema ndiye anayekupa nguvu za kupata utajiri ili kuimarisha agano. Kinachopiganwa vita ya kiroho ni pale ambapo mali za dunia zinapochukua nafasi ya ushirika wako na Yesu, kwamba unapenda vya dunia zaidi kuliko Yesu. Kwa hiyo uko tayari kutenda dhambi ili mradi utapata faida. Kwa hiyo utakubaliana na mifumo itakayokupa faida hata kama utamtenda Mungu dhambi. Sasa ukiona namna hiyo, ujue roho ya Babeli iko nyuma yake. Lakini mtakatifu hayuko tayari kupata faida kwa gharama ya kumtenda Mungu dhambi. Yuko tayari kukosa faida asimtende Mungu dhambi. Kwa hiyo jicho lake, kigezo cha muhimu sana, afanye hii biashara au asifanye, anaangalia itanisogeza kwa Mungu au haitanisogeza kwa Mungu. Kwa hiyo faida au jambo la kwanza. Lakini mifumo ya Babeli, faida ndiyo jambo la kwanza. Ndiyo jambo la kwanza. Na iko katika level ya mtu binafsi mpaka level ya kimataifa.
Kwamba taifa liko tayari kufanya uovu kwenye taifa lingine ili kupata faida, na kabisa wanajiona wazalendo. Hiyo ni mifumo ya Babeli, inasumbua mpaka sasa na tunavyozungumza hivi. Nakuwa na vita kati ya taifa na taifa lingine. Ukiangalia ndani unakuta kuna habari ya mali. Ni mifumo ya Babeli tunayopaswa kupambana nayo. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:14 hadi 15. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:14 hadi 15. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba kumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu milele. Biblia inatuonya kwamba tusipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Dunia ni nini? Tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Kitaka kujua dunia ni nini? Tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Vikichukua nafasi ya Yesu, umepotea. Maana yake chochote unachokitamani kwa kuona, chochote ambacho ni tamaa ya mwili, vyakula na vitu vingine, chochote ambacho ni kiburi cha uzima, kutengeneza jina lako badala ya jina la Yesu, chochote unachokiona katika macho ya damu na nyama hakidumu. Yaani chochote unachoweza kuona au kukifahamu kwa milango yako ya fahamu, kunusa, kuona, kusikia, kugusa, chochote hakidumu. Kinaweza kikaondoka, kikatenganishwa na maisha yako, usiwe nacho. Lakini pia unaweza ukaondoka ukakiacha. Kwa hiyo hakidumu kwa namna mbili, kwamba wewe kinaweza kuendelea kuwepo, wewe usiwepo, ukawa umeondoka, au kikaondoka wewe upo. Hata mume wako hata mke wako hadumu, unaweza ukawepo hayupo, au yupo haupo. Sasa bora umwangalie Yesu, haleluya, anayedumu milele, ambaye utadumu naye milele. Biblia inatupa maonyo. Ufunuo 18 mstari wa 4. Ufunuo 18 mstari wa 4. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Maana yake roho ya Babeli ina mapigo. Biblia haitaki tuwe sehemu ya hayo mapigo. Anasema tuondoke kwa huyo mwanamke Babeli. Huyu ni mwanamke wa pili. Wa kwanza alikuwa Yezebel, alafu huyu mwingine anaitwa Babeli. Ni roho mbili tofauti, ila zinafanya kazi kwa kushirikiana. Hukumu yake ni nini? Ufunuo 17:16 hadi 17. Ufunuo 17:16 hadi 17. Biblia inasema hivi, na zile pembe 10 nilizoziona na huyo mnyama, hao watamchukia yule kahaba, nao watamfanya kuwa mkiwa na uchi, watamla nyama zake, watamteketeza kabisa kwa moto. Maana Mungu ametia moyoni mwao kufanya shauri lake na kufanya shauri moja na kumpa yule mnyama ufalme wao, hata maneno ya Mungu yatimizwe. Na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi.
Na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa. Mji gani? Babeli. Kwa hiyo unaona hapa Babeli mji unatajwa kwa lugha ya picha ya mwanamke. Maana yake unazaa machukizo kupitia mifumo ya dunia hii. Sasa vita dhidi ya roho ya Babeli ni vita dhidi ya miji na nchi na mataifa katika ulimwengu wa roho. Kumbuka kuna vita binafsi kwenye nafsi yako, fikra zako, hiyo unapambana ni vita yako binafsi. Lakini kuna vita katika level ya kanisa. Yesu awe jemedari wa vita. Alafu utakutana na roho ya Yezebeli. Lakini pia ukipambana naye, ukitaka kupambana katika mji, ukitaka kuteka mji Dar es Salaam na miji mingine, ukitaka kwamba Yesu atukuzwe, ufalme wa Mungu utamalaki, uwe na uhakika utakutana na roho ya Babeli. Maana yake unataka kupindua mifumo ambayo watu wameizoea, iwe ndani ya kanisa, iwe nje ya kanisa. Na ndio maana mahali popote panapokuwa na uamsho, mahali popote ambapo Yesu anatukuzwa, moja ya kelele za awali utakazosikia ni kuharibika kwa taratibu ambazo watu wamezoea. Anasema ibada zimekuwa ndefu, anasema siku hizi tunaimbaimba sana, siku hizi tuna kutakuwa na kelele za kuharibika kwa mazoea. Sasa kuna watu hawatakuwa tayari kuona mazoea yakiharibika, kuona faida zao zisizo za haki zikiharibika, ili wapate faida yenye utukufu. Hawatakuwa tayari. Kwa hiyo ni vita kubwa, lakini mbele yake kuna ushindi. Haleluya! Mbele yake kuna ushindi. Mwisho wa hii roho ni uharibifu, aibu. Dhambi ni aibu kwa watu wote. Nyuma ya dhambi kuna aibu. Nyuma ya toba kuna utukufu. Haleluya. Ukitaka kukutana na utukufu, we nenda kwenye toba. Ukitaka kukutana na aibu, nenda kwenye dhambi. Chagua unachotaka. Mungu amekupa uhuru, amekuumba na uhuru wa kuchagua unachotaka. Unataka utukufu, toba. Unataka aibu, fuata dhambi. Kuna thawabu kwa wale watakaoshinda. Ukiendelea mbele, sura ya 18, Ufunuo 18, 20 hadi 21. Furahini juu yake enyi mbingu, nanyi watakatifu na mitume na manabii, kwa maana Mungu amemhukumu hukumu yenu juu yake. Na malaika mmoja mwenye nguvu akainua jiwe kama jiwe kubwa la kusagia, akalitupa katika bahari, akisema, kama hivi kwa nguvu nyingi utatupwa Babeli, mji ule mkuu, wala hautaonekana tena kabisa. Akalitupa jiwe katika bahari. Nimekuambia bahari ni lugha ya kinabii inayohusiana na mataifa. Kwa hiyo ukiota uko baharini, maana yake uko juu ya mataifa. Sasa anasema jiwe lilitupwa baharini, maana yake hii roho ilikamata mataifa. Anasema kama hivi kwa nguvu nyingi utatupwa Babeli, mji mkuu, wala hautaonekana tena kabisa. Na tumesoma sura ya 17 mstari wa 18, anasema na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi.
Na jiwe kutoka juu malaika akalitupa baharini. Ni mji mkuu wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Alafu jiwe likatupwa baharini. Akasema hivi, kwa nguvu nyingi utatupwa Babeli, mji mkuu, wala utaonekana tena. Sijui unaona hiyo connection? Nimerudia rudia hapo, kuna kitu nitaka ukione. Hallelujah. Nitaka uone hiyo linki, uone hiyo connection ya haya maandiko. Habari ya roho ya Babeli na mji na mataifa, ili unapopigana hii vita ujue namna ya kusimama. Sasa anasema kitu cha kufurahisha, furahi juu yake enyi mbingu, nanyi watakatifu na mitume na manabii, kwa maana Mungu amemhukumu hukumu yenu juu yake. Maana Mungu amemhukumu hukumu yenu juu yake. Kwa hiyo kumbe waliopewa dhamana ya kuhukumu roho ya Babeli ni kanisa, na Bwana anahukumu hukumu ya manabii. Maana anasema Mungu amemhukumu hukumu yenu. Haleluya. Anasema amemhukumu hukumu yenu juu yake. Kwa hiyo hii roho inaweza ikaoperate, ikafanya kazi kama kanisa halijatoa hukumu. Na hukumu ya Bwana ni kutekeleza hukumu ambayo kanisa limetoa. Sasa kama limeridhia, kama lilivyomridhia mwanamke Yezebeli, Bwana atahukumuje? Itakuwa hasara kubwa. Kwa sisi tumepewa kuhukumu. Hapa inatangazwa hukumu ya wale waliopigana vita ya kiroho dhidi ya Babeli kwa maneno yao na mwenendo wao mtakatifu. Ni vita ya kiroho, sio vita ya mwilini. Waefeso 3 mstari wa 10 hadi wa 11. Waefeso 3 mstari wa 10 hadi wa 11. Ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na ufalme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, kwa kadiri ya kusudi la milele alilolikusudia katika Kristo Yesu Bwana. Kwa kadiri ya kusudi la milele alilolikusudia katika Yesu Kristo Bwana wetu. Anasema kwa njia ya kanisa, yaani mimi na wewe, hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo iko hekima ya Mungu ambayo inafunuliwa kupitia kanisa kwenye falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Ni habari njema ya kufurahisha. Ni habari njema. Mimi sijui namna unavyoipokea, lakini ni habari njema kwamba iko hekima ya Mungu ambayo inajulikana kupitia kanisa. Mpaka malaika wanashangaa hii hekima inajulikana katika falme na mamlaka. Acha ijulikane leo kwa ajili yako, kwa kusudi la milele alilolikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Tunahitaji kufanya hukumu hii tukiwa tumefanana na Yesu. Waefeso 4:11 hadi 15, tukienda sura ya 4 mstari wa 11 hadi 15. Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu na kufika kwenye cheo cha kima cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Maana yake tusiumbishwe tena na mambo ya dunia hii, Tukue katika pendo la Kristo, tumshike yeye, tusiyumbishwe na elimu zozote ambazo zinataka kuharibu ushirika wetu na Yesu. Tunaye mfalme wa vita ambaye tunashinda naye. Wathesalonike wa kwanza 1 mstari wa 10 hadi wa 11. Wathesalonike wa kwanza 1:10 hadi 11. Yeye atakuja ili kutukuzwa katika watakatifu wake na kustajabiwa katika wote waliosadiki katika siku ile, kwa sababu ushuhuda wetu ulishuhudiwa kwenu. Kwa hiyo twawaombea nyinyi siku zote, ili Mungu wetu awahesabu kuwa mmestahili kuitwa kwenu, akitimiza kila haja ya wema na kila kazi ya imani kwa nguvu. Akitimiza kila haja ya wema na kila kazi ya imani kwa nguvu. Ustahili kuitwa kwako kwa kusimama kama askari wa Bwana kutoa hukumu juu ya roho za giza. Anasema Ufunuo 2:26, yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa. Jiwe lilitupwa baharini. Nitampa mamlaka juu ya mataifa, yeye ashindaye. Sasa ili upate mamlaka juu ya mataifa lazima ushinde roho ya Yezebeli na roho ya Babeli. Anasema atakayeshinda atapewa mamlaka juu ya mataifa. Sawa, ni lugha ya kinabii inauliza, inasema habari ya ulimwengu ujao, tutakapopewa miji na mamlaka juu ya mataifa tutawale pamoja na Kristo, maana ameenda kutuandalia mahali. Lakini pia inazungumza habari ya kutawala tukiwa hapa duniani. Sasa sijajua kama kuna uhusiano wa namna tunavyotawala hapa duniani na tutakavyotawala mbinguni. Inawezekana upo, kwa sababu ukikaa vizuri ukafanana na Yesu, ukavumilia katika Bwana, utapewa taji, utapewa jina asilolijua mtu yeyote. Maana yake utakapopewa jina unapewa utambulisho. Kwa hiyo kuna namna utatawala kwa namna ulivyotawala hapa duniani. Haleluya. Ukilala sawa, unaweza ukaenda mbinguni kwa neema, lakini ukakosa taji. Na nilikwambia Biblia haionyeshi kwamba baada ya kufa kuna namna ya kubadilisha taji. Yaani ukifa taji yako ndio umemaliza, yaani haibadiliki. Kwa hiyo saa hii na wakati huu na siku ulizopewa ndio siku za kubadilisha taji. Kama ilikuwa haiko vizuri, maana yake utembee na Yesu kwa uaminifu, taji yako iwe nzuri. Ndio wakati wa kutengeneza taji. Bali atamlipa kila mtu sawasawa na taabu yake. Baada ya maisha haya, Biblia haionyeshi kama kule mbinguni unaweza ukarekebisha taji utakayopewa. Hasa kwa sababu tutaishi maisha ya milele, unaweza ukaona ni neema gani Mungu aliyotupa tunapumua leo. Yaani bado tuna hiyo neema. Kuna wenzetu wamekufa wanaenda mbinguni, taji zao haziwezi kubadilika, lakini sisi tumepewa neema. Laiti tungetumia hii neema vizuri ili tuwe na taji za maana kule mbinguni. Haleluya. Kiwaza haya inatia moyo. Anasema Yuda 1:14 hadi 15. Kitabu cha Yuda ule mstari wa 14 anasema, na Enoko mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao akisema, angalia, Bwana alikuja na watakatifu wake maelfu elfu ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuwaadibisha watu wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambao hao wenye dhambi wasiomcha Mungu wameyanena juu yake. Anasema Bwana alikuja na watakatifu wake afanye hukumu juu ya dhambi. Ufunuo 19:15. Ufunuo 19:15 anasema, na upanga mkali ulitoka katika kinywa chake ili awapige mataifa kwa huo, naye awachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Anasema Yesu ana upanga kinywani mwake na ametupa huo upanga katika vinywa vyetu. Ametupa neno ambalo ni upanga wa Roho. Kwa vinywa vyetu ni silaha pale tunapoungama maungamo ya Yesu, tunapomkiri Yesu na kukataa uovu kama kina Shadraka, Meshaki na Abednego, kama kina Danieli kwenye tundu la simba, kwamba hatuwezi kumwasi Mungu kwa sababu ya mifumo ya wanadamu. Ikifika mahali kuna kuchagua mifumo au imani, tutasimama kwenye imani, wala hatuulizi tuchague kipi. Watafanya watakavyofanya, lakini tutasimama kwenye imani. Hatutakubali kupoteza imani yetu. Kwa mpendwa, kinywa chako ni silaha. Taja mambo ya Yesu, sio mambo ya dunia hii. Tulisoma Isaya 42:13. Bwana atatokea kama shujaa, ataamsha wivu kama mtu wa vita, atalia naam, atapiga kelele, atakwenda, atawatenda adui zake mambo makuu. Lazima kumjua Yesu, sio Bwana na Mwokozi, kuwa Bwana wa vita. Napotaka kupambana na hizi roho, Yesu lazima afunuliwe kwako kuwa Bwana wa vita. Haleluya! Maana katika nguvu ndipo utakapoweza kushinda na kutawala. Lazima uwe na mikakati ya kuwa na nguvu za rohoni, nidhamu ya maisha itakayokufanya ujae roho kila itwapo leo. Nimalize na Zaburi ya 110 mstari wa 3. Zaburi ya 110 mstari wa 3 anasema, watu wako watajitoa kwa hiari siku ya uweza wako, kwa uzuri wa utakatifu tokea tumbo la asubuhi, unao umande wa ujana wako. Anasema kwa uzuri wa utakatifu tokea tumbo la asubuhi. Sasa tumbo la asubuhi ni lipi? Utaenda kufuatilia. Nasema tokea tumbo la asubuhi unao umande wa ujana wako. Watu watasalimika, watajisalimisha kwa hiari kwa sababu ya uweza ulio juu yako. Wataacha uchawi kwa hiari yao, wataacha hiyo mifumo kwa hiari yao, kwa sababu uweza wa Mungu umedhihirika kupitia wewe. Machukizo yameachwa, yameshindwa kwa sababu ya uwezo ulioko juu yako. Usiogope mtu wa Mungu, aliye upande wetu ni mkuu kuliko aliye upande huo mwingine. Usimwache Yesu, uwe tayari kushinda mifumo ya dunia hii. Kumbuka somo letu tulivyoanza, tuliona kwa muda mrefu kushinda katika fikra. Tukasema kwenye level ya kanisa, Yesu lazima awe jemedari wa vita. Utapambana na roho ya Yezebeli ambayo inatumia ndoa, na ili kushinda hiyo roho ya Yezebeli lazima mfalme Ahabu akombolewe. Lakini pia utakutana na miji, ngome za giza kwenye miji. Hapo ndipo utakutana na roho ya Babeli. Tunapotaka watu wakombolewe katika miji, tunapofanya mikutano ya injili katika miji, lazima tupambane na roho ya Babeli, kwa sababu kuna mifumo ambayo iko katika miji inayowaweka watu mbali na Mungu. Sasa sisi tunataka waache hiyo mifumo, waje kwa mfumo wa ufalme wa kimungu, Wasitegemee tena dhuluma, wategemee haki kufanikiwa. Sasa sio kitu rahisi. Lazima kupigana vita ya kiroho. Vita yetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Anasema hekima ya Mungu kwa njia ya kanisa imejulikana katika falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, na kwamba tumeketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho juu sana kuliko falme na mamlaka zote. Ametupa nguvu za kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachotuzuru. Kama ndani yetu hatujaweka milango ya giza, hakuna chuki, hakuna usuda, hakuna mawazo mabaya, basi adui hana cha kutufanya tunapomshambulia. Lakini ukimshambulia wakati ndani una chuki, wakati ndani una giza, atatumia hilo giza kulipiza kisasi. Ndipo roho za malipizi zitapata nafasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa namna ambavyo umesema nasi. Asante kwa namna ambavyo umetupenda upeo. Endelea kutuimarisha katika nguvu zako. Siku zote tuishi maisha ya ushindi. Endelea kutufundisha katika maswali na majibu. Roho Mtakatifu, wewe ndio mwenye majibu ya kila swali ninalotaka kuuliza. Naomba utusaidie tupate majibu kutoka kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Barikiwe na Bwana. Kipindi kijacho tutamalizia somo letu hili ili tuanze somo lingine. Kuna mambo kadhaa muhimu ambayo natamani tujifunze ili uelewe toka tulipoanza maana ya ujumbe huu. Itakuwa sehemu yetu ya 14. Na najua namba 7 ni namba ya kinabii. Napozidishwa na maana hiyo hiyo. Karibu kwa ajili ya maswali wanaotufuatilia kwa njia ya YouTube. Tuanze na wenzetu ambao wanafuatilia kwa njia ya YouTube. Media, kama kuna swali naomba mtupatie. Okay, wakati wanajipanga tukaribishe kama kuna mtu mwenye swali katikati yetu, mtumishi wa Mungu. Nyosha mkono. Na jambo la kutushirikisha katika kile ambacho tumejifunza. Tunazo dakika chache. Kuna mkono hapo, kuna mwingine? Yes, mwingine kule nyuma. Karibu. Patie mara moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi swali langu ni kwa mwili ni hekalu la Bwana. Na je, huyu mtu binafsi mwenye mwili hataki maombi, na akiendelea hivyo atasababisha na watu wengine wasipende maombi. Je, ili kanisa lisiendelee kupoteza sifa, kwa sababu hata Mungu aliwaua wale ambao wali wana wa Israeli walikuwa wabishi, aliingia Yoshua na Haruni nafikiri Kanani, hata Nuhu, watu wengi waliangamia na gharika. Je, tunaruhusiwa kumfukuza? Kanisa linaruhusiwa kumfukuza mtu huyu, mtu ambaye ni kanisa asiyependa maombi, kanisa mtu asiyependa maombi tunaruhusiwa kumfukuza ili kanisa libaki kuwa salama? Amin.
Nilikuwa najaribu kutafuta connection na somo letu. Mtu aliyependa mambo ya dunia hii au mtu asiyependa maombi. Sasa changamoto katika jibu la swali lako ni vipimo. Namna ya kupima kiwango cha kupenda maombi ili kwamba tumfukuze mtu. Ndio changamoto iliyopo. Ila kwa habari ya watu kupendelea maovu, kanisa lina utaratibu wa marudi, utaratibu wa discipline. Tuliwahi kujifunza huko nyuma namna ya kuwarejesha watu. Kina Alexander wengine hawarudi kabisa, kina Iminaya.
Kina Dema, kuna namna yake ya kuwatunza. Tulishazungumza ile somo, nafikiri fuatilia CD zilizopita. Lakini dhambi ya kwanza, anguko la kwanza la mtumishi wa Mungu, labda kwa sababu hilo swali niseme hivi, anguko la kwanza la mtumishi wa Mungu, kurudi nyuma, mlango wa kupotea wa mtumishi wa Mungu ni kutokuomba. Dhambi ya kwanza ambayo mtumishi wa Mungu anaweza akafanya ni dhambi ya kutokuomba. Prayerlessness is a terrible sin. Usipoomba, hofu ya Mungu inaondoka, mazoea yanaingia, ghafla unaanza kujikuta uko kwenye vita, unaanza kutenda. Ukikuta mtu ameanza kutenda dhambi, mtumishi wa Mungu, jua cha kwanza kabisa aliacha kuomba. Ndio kitu cha kwanza, aliacha kuomba, alafu mengine akafuata. Yale matendo tunayoyaona baadaye, kuna mchakato hapo. Tulijifunza umuhimu wa huduma ya ukombozi. Nenda kwenye YouTube fuatilia lile somo, hatua ambazo mtu anapitia kuelekea kwenye vifungo. Karibu, kuna ndugu mwingine alinyoosha mkono kule.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi swali langu naelekeza kwenye vile viashiria, namna ya kutambua roho ya Babeli. Umetufundisha kwamba mojawapo ni ile jina, kwamba anasema kiburi cha kutaka jina. Je, naomba kuuliza kwamba inaweza kuhusiana na, kwa mfano mtu ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji ama ni nabii au ni mwinjilisti na anatumika kwa nguvu sana au kwa upako mkubwa, halafu akawa na jina, saa nyingine anaita, asio anajiita mwenyewe au anaitwa na watumishi au waumini wake, kwamba unakuta ana jina lingine ambalo linakuwa kubwa kuliko hata jina la huduma alionayo ya uinjilisti au ya uchungaji na utume. Kwa mfano unakuta mtu anaitwa Tinga Tinga, sijui inahusiana hiyo, inaweza ikawa ni ishara kwamba kuna roho ya Babeli hapo au imekaaje hapo? Naomba utusaidie. Asante.
Jambo ambalo niliwahi kufundisha ni hili: jina la Yesu linafanya kazi na jina lako. Jina la Yesu linafanya kazi na jina lako. Yesu alivyokuita, alikuita akakupa jina. Na ili utumie jina la Yesu liwe lina matokeo, lazima lifanye kazi na jina lako. Kwa maana hii, kama umeitwa kuwa mwinjilisti, maana yake jina la Yesu litafanya maajabu ukiwa mwinjilisti. Kama umeitwa kuwa nabii, jina la Yesu ukilitumia kinabii litafanya kazi. Lakini ukitaka kuwa mwinjilisti, jina la Yesu kwako halitafanya kazi, kwa sababu linafanya kazi kwa jina lako, kupitia jina lako. Tumeitwa kwa majina mbele za Bwana. Sasa nia yetu na shauku yetu ni jina la Yesu litukuzwe na wewe ujulikane ndani ya Yesu, sio nje ya Yesu. Yaani kama unataka kufahamika ni kwa ajili ya Yesu. Sasa huyu mtu ameshikwa na roho ya Babeli au hajashikwa na roho ya Babeli, kwa haraka usipokuwa na jicho la rohoni sio rahisi kufahamu, kwa sababu kinachoharibiwa ni ile nia ya ndani. Anataka Yesu ajulikane au anataka yeye ajulikane, au anataka mali badala ya Yesu. Kama anafanya huduma kwa ajili ya mali, heshima, au anafanya huduma ili Yesu atukuzwe. Sasa kuchora mstari ni moyoni mwa mtu, ni moyoni mwa Okay, wanapomuita mtu jina kama ulilosema, nia yao ni nini? Wanaonyesha namna Mungu anavyomtumia au ana kitu kingine. Na inawezekana mtumishi asiwe na hicho kitu, lakini wanaotumika nao wakamtengenezea hicho kitu. Roho ya Babeli ikawa inatupa mishale ya kumshawishi kuinua jina lake badala ya jina la Yesu. Ila inadhihirika Katika kinywa pale ambapo mkazo unakuwa ni Yesu au ni mtu. Kwa mfano, navyosema sio rahisi kujua. Hata sisi hapa leo tuko tunaonekana live kwenye YouTube na nini, makamera na nini, wanasema wanatafuta jina, wanatafuta publicity. Ili nini? Kuwafikia watu ni jambo jema, lakini kama ni kwa namna ya kwetu, tofauti na Yesu, tofauti na Injili, inakuwa kitu kingine tofauti. Yaani kama mtu anaimba anataka wewe na jina auze kanda ili apate hela. Kwa hiyo anapiga mahesabu kwamba nikiuza kanda 1000 nitapata shilingi ngapi? Watu wakisubscribe kwenye YouTube channel yangu. Kwa hiyo anawaambia watu wa subscribe, sio wakutane na neno la Mungu kupitia nyimbo zake, lakini akutane na hela kupitia kusubscribe kwao. Sasa kwamba mtu ana nia ya hela au ana nia ya Yesu moyoni, ila unaweza ukaona kwenye msisitizo. Kaka, msisitizo unakuwa ni nini? Ni mtu kukutana na Yesu au ni fedha? Ndio maana huwa anajitahidi kila siku kumsaidia mtu aone kwanza kukutana na Yesu kabla ya kutoa chochote. Hallelujah. Kabisa, kila mahali mtu anatoa kitabu sio ili watu wakutane na Yesu, lakini anajua nikiuza kopi kadhaa nitapata kiasi fulani. Kwa hiyo anataka kitabu kiende ili apate hela, sio watu wakutane na Injili. Hiyo roho ya Babeli inakuwa imemkamata. Mungu atusaidie sana. Kuna swali kwenye YouTube, mbarikiwe sana. Asante mtumishi, swali langu ni juu ya ubatizo, maji mengi au machache. Kimaandiko tunasimamia wapi? Okay, kimaandiko hakuna pa kusimamia. Yesu amealikiza watu wabatizwe kwa maji. Maji mengi au kidogo haipo. Ila kuna mifano ya maji kidogo na maji mengi katika Biblia. Kwa hiyo kila dhehebu lina sababu zake zilizofanya wafanye wanavyofanya. Kwa hiyo cha muhimu, sikiliza huyo anayekuambia maji mengi, kwa nini anasema maji mengi, na anayekuambia maji kidogo, kwa nini anasema maji kidogo. Katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania tunabatiza ubatizo wa maji kidogo, lakini pia tunakubali ubatizo wa maji mengi. Akija mtu kutoka kanisa lingine amebatizwa ubatizo wa maji mengi, hatumbatizi tena. Tunampokea msharika kutoka kanisa lingine. Kwa hiyo hatutambatiza tena kwa sababu ya kubatizwa na maji kidogo. Sasa ni vizuri ukasoma kwenye kanisa lako wakupe maelezo, sio upate maelezo ya kanisa lingine kutoka kanisa lako. Sikiliza hao wenye hilo kanisa wanasemaje, ndipo utajifunza. Maana wengine roho ya dini imewakamata. Kwa hiyo badala ya kumhubiri Yesu wanahubiri mapokeo, kwamba nyinyi hamjaokoka, hamjazamishwa, nyinyi sijui hamjafanyaje. Hayo mambo si tulishaachaga, ni wachanga kiroho ndio wanazungumza hizo habari. Watu wasio na nia ya mwili wa Kristo kukaa pamoja. Swala la Roho Mtakatifu, je, umezaliwa upya? Ubatizo na maji mengi, ubatizo na kidogo haikusaidii kama hutazaliwa upya, Roho Mtakatifu asipoingia ndani yako. Kwa hiyo kwa kuwa ni mambo ya kimakanisa huwa hatupendi kuyajadili kwa watu kutoka kwa sababu hii huduma hapa ni ya watu wengi, unasikiliza watu kutoka makanisa mbalimbali. Na ndio maana hatutaki kuzungumza mambo ya kwetu, tunazungumza habari za Yesu, mambo ya utumishi, ili tuwe baraka kwa kila mtu kutoka kila kanisa. Barikiwe sana kwa swali lako. Nipate swali lingine. Usiogope, uliza tu, usiogope, usiogope, uliza. Andika swali wale wanaotufuatilia kwa njia ya YouTube. Na kama yuko hapa mtu mwingine, karibu kwa swali. Nyosha mkono tumalize. Tumebakisha dakika chache. Tumie kama dakika 10 hivi tumalize.
Usiogope mtumishi wa Mungu, kila swali lina maana. Kila swali lina maana. Haleluya. Au tumeelewa vizuri mpaka hatuna cha kuuliza? Ndio wakati wa kumuuliza mchungaji wako swali. Wakati mwingine inakuwa ngumu, lakini hapa sasa tunakutana, tunaulizana maswali. Ni namna ya Bible study, ni mafundisho. Kwa hiyo mafundisho yana maswali na majibu. Kama una swali hizi dakika chache ni vizuri ukauliza. Lakini haya mambo tunayojifunza ni halisi. Lazima usimame kupambana vita ya kiroho ili uweze kuishi maisha ya ushindi, ufanane na Yesu katika maisha yako. Haleluya. Basi kama hakuna swali nitamaliza. Mama hapa amenyoosha mkono. Tumia mic ile walioko kwenye YouTube wakusikilize.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naomba kidogo uniongezee kunifahamisha katika hizi roho mbili ya Babeli na Yezebeli. Ya Babeli umesema ni mifumo ya nchi na mabadiliko, watu wasipata kupenda kubadilika, inaweza kwenye nchi, kwenye mataifa, kwenye utawala. Kidogo ya Yezebeli naomba nisaidie tena kuirudia kidogo. Nimeona imenipita roho ya Yezebeli.
Okay. Nimesema kuna tofauti ya utendaji wa roho ya Yezebeli na roho ya Babeli. Japokuwa wanafanya kazi pamoja, ni dada na kaka. Nimesema roho ya Yezebeli inatumia mfumo wa ndoa. Inafanya kazi kupitia utawala, lakini kupitia ndoa. Na roho ya Babeli inajiita nabii na inapambana na manabii wa Mungu. Kwa hiyo ni roho ambayo yenyewe kabisa imejiidentify kwamba yenyewe ni nani? Ni nabii. Lakini roho ya Babeli yenyewe inatumia mifumo ya dunia hii kwa kukuza ubinafsi, kukuza kutengeneza jina, kukuza mambo ya dunia hii, kuwafanya watu wawe na Mungu aliye mbali, sio Mungu aliye karibu, ambaye hawezi kuingilia mifumo yao ya kila siku. Sisi tunanielewa hiyo tofauti? Ya, muhimu sana. Muhimu sana. Tofauti kati ya kuomba na kusali ni nini? Haleluya. Kuna mtu anaweza kumsaidia tofauti ya kuomba na kusali ni nini? Anasema katika Wakorintho, Timotheo wa kwanza sura ya 2, anasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Anasema dua, sala na maombezi. Na mahali pengine anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Sasa ni vizuri ukaenda kwenye kamusi ukapata hiyo misamiati, ukaangalia na kwenye lugha ya Kiingereza ukaona msisitizo ni nini. Cha muhimu ni kuelewa kilichomo. Wengine wanaeleza kwamba sala ni maombi za fomu, maombi yaliyoandikwa ambayo watu wanarudia rudia, sala ya Bwana, sala sijui ya nani, sala, kwamba ni maombi ambayo mtu anaomba. Sasa maombi yako ya aina nyingi, yanaweza yakawa sala, yanaweza yakawa dua, yanaweza yakawa maombezi. Sasa inategemea namna unavyofafanua, unatumia kipi kuelezea mengine. Haleluya.
Kwamba unatumia ipi? Sababu mwingine anasema kuna maombi ya maombezi, kuombea watu wengine, kuomba kwa ajili ya wengine, labda maombi binafsi, mengine maombi ya vita, maombi ya unaweza taja vitu vingine vingi, lakini huwezi kataa pia kwamba sala nayo ni aina ya maombi, lakini pia maana yake unataka kutofautisha kwamba aina. Ndio anasema hapa katika kitabu cha Timotheo wa pili kwamba anataka dua na sala na maombezi na shukrani. Hata shukurani nayo kuna maombi ya shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo sala inaweza ikawa maombi ambayo watu wanaomba kila mara na mara nyingi yanakuwa yameandikwa. Maombezi ni kuomba kwa ajili ya watu, vitu, mahali, yani ni maombi kwa ajili ya wengine, intercession au intercessory prayer. Dua yanaweza yakawa ni maombi ya kuapili, yaani mtu anaapili kwa mamlaka iliyo juu. Maombi ya kukata rufaa, anasema dua la kuku alimpati mwewe. Manake kuku anapoomba, anapofanya dua, manake anaapili kwa mamlaka za juu kwamba aishi. Sasa anasema imsumbui mwewe. Sasa sijui kama nimeeleza kwa lugha rahisi, lakini kinachotakiwa ni kuomba, kwamba ni sala, ni maombezi, ni nini, isikusumbue. Swala uombe. Mungu akikwambia tumia sala, tumia maombezi, tumia chochote, ili mradi ufanyeje? Uombe. Na maombi yako ya aina nyingi, kutokana na namna yanavyoombwa na kutokana na kile wanachokiomba na kutokana na mbinu zinazotumika. Mengine ya kufunga, mengine sio ya kufunga. Wanasema mengine ya vita, labda mengine sio ya vita. Kwa yako ya aina mbalimbali. Nashukuru sana kwa kuuliza tofauti ya maombi na sala. Yote ni maombi, ile analeta msisitizo tofauti. Moja liko general, lingine ni more specific. Yaani moja liko kwa mtambuka, alafu lingine liko kusema specific inakuwa nini? Hususan. Nisaidie Kiswahili. Specific. Maalum. Maalum. Haleluya. Naomba kwa leo tumalizie hapa. Kama una swali unaweza ukaandika, watu wetu wa media, watumishi wa Mungu watatupatia. Na pia kama uko mahali hapa una swali andika, tutawapatia viongozi hapa, litafika, alafu tutaendelea. Nikukaribishe kesho tuna Bible study na Ijumaa tuna maombi na maombezi kuanzia saa 12:30 tutakuwa live Upendo TV na Rabi TV. Na pia siku ya Jumamosi tunakuwa na muda wa maombezi na mtu mmoja mmoja kuanzia saa 5 asubuhi mpaka baadaye. Taanza saa 5 asubuhi mpaka baadaye. Karibu kwenye maombezi ya mtu mmoja mmoja. Naomba usimame mshukuru Mungu kwa kile ambacho Bwana amesema na wewe, alafu baadaye tutatoa sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa namna ambavyo umesema nasi, ukafanye mikono yetu vita, ukatuwezeshe mikono yetu kupigana vita ya kiroho. Macho yetu Bwana, vinywa vyetu vikatumike kuteketeza kila shauri la adui. Sante kwa ajili ya watumishi wako ambao Mungu na waimarisha. Baba, umetuonyesha vita iliyoko mbele yetu. Hatuwezi kupigana vita hii tusipoongozwa nawe. Roho Mtakatifu tusaidie, kamdhihirishe Yesu kuwa jemedari wa vita, ili tuwe tayari kutumika kama silaha za ukombozi, kama silaha kwa ajili ya dunia hii, tukapate kuwa ishara ulimwengu kujue wewe. Tusaidie Bwana wa mabwana, tunasimama kinyume na ngome za Babeli katika jina la Yesu Kristo. Kila mifumo ya fikra inayotuzuia kubadilika katika jina la Yesu Kristo, tunakataa mazoea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tuko tayari kubadilika. Tusaidie Bwana, tunatamani tuzidi kufanana na Yesu, tunatamani tuwe kama mwana wako alivyo, maana kama yeye alivyo Hivyo tulivyo hapa duniani. Oh Baba milele, tuwe tayari kuliinua jina la Yesu katika kila eneo la maisha yetu, ukatukuze ndani yetu. Jina la Yesu lipewe heshima katika maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu tunashuka na kunyenyekea. Wewe peke yako utukuze, wewe peke yako inuliwe, wewe peke yako upewe utukufu. Hakuna Mungu kama wewe. Ujulikane kwamba unaweza yote, kwamba wewe ni Bwana mwenye nguvu, wewe una nguvu zote. Hatutaogopa chochote, kwa kuwa Bwana u pamoja nasi na majeshi ya malaika elfu elfu. Tunatangaza ukomo juu ya Babeli, tunatangaza ukomo juu ya Yezebeli katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya utumishi ambao umeweka ndani ya watoto wako. Muimarishe kila mmoja anayepita kwenye vita nzito, ukapigane upande wake. Damu ya Yesu imtetee, damu ya Yesu imtetee. Asante, maana umebatilisha kila hukumu zilizotangazwa kinyume na utumishi ambao umeweka ndani yake, kinyume na wito ambao umeweka ndani yake. Baba, tujaze roho ya hekima na ufunuo, macho yetu ya mioyo yapate kutiwa nuru, tujue tumaini na wito wako jinsi lilivyo, oh, na utajiri wa utukufu wako kwa watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa uweza wako uliodhihirisha katika Kristo ulipomfufua katika wafu, ukamweka juu sana kuliko falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kanisa Baba, tunakushukuru. Ninaomba uponyaji juu ya kila mwenye udhaifu, natamka uzima, uwe mzima mtu wa Mungu, ufunguliwe kutoka katika vifungo kwa jina la Yesu Kristo, upate kuwa huru katika kumtumikia Yesu. Baba, tunakushukuru. Baba, tunasema asante. Pokea shukrani zetu, pokea shukrani zetu kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Haleluya. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu kae na sote sasa na hata milele. Amen. Pokea baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni kwa ajili ya sadaka na tuenende kwa amani ya Bwana. Ninafurahi sana kwa ajili yako ambaye umetutazama katika kipindi hiki na wale ambao umeuliza maswali. Barikiwe sana. Karibuni tena Jumamosi, Jumanne masaa kama haya. Barikiwe sana watu wa Mungu, tunawatakia utumishi mwema. Naweza ukatoa sadaka yako kupitia namba za simu ambazo wanakuwekea kwenye skrini, akaunti za benki. Mungu akubariki kwa sadaka hiyo unayoitoa ili kutegemeza huduma hii ya kwenye mitandao. Barikiwe sana mtu wa Mungu. Karibu tena wiki ijayo masaa kama haya. Amen.